Nipongeze mahakama kwa mifumo yote ambayo mmeianzisha, na umetaja takwimu hapa jinsi mifumo hii ilivyosaidia kupunguza gharama. Lakini kwa haraka haraka nimepata takwimu ya mwaka 2021, mwaka mzima, kwamba jumla ya mashauri 17,979 yalisikilizwa kwa kutumia mfumo huu au mifumo mbalimbali ya mahakamani na kuokoa takriban kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 750 na pesa nyingine za juu. Kwa upande wa jeshi la magereza wameokoa hiyo pesa, lakini pia mawakili na mahakama na wadau wengine, ukijumlisha gharama ambayo ingetumika bilioni 2 milioni 750 zimekuwa saved na mifumo hii. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana. Lakini pia mifumo hii inatusaidia sana wakati wa majanga na matukio mbalimbali ambayo watu hatuwezi kukutana, na imetusaidia sana kuendesha usikilizaji wa mashauri wakati COVID ikiwa imepamba moto. Wakati ule mahakama zilikuwa zinatumia mifumo hii kuendesha kesi zake. Mheshimiwa Jaji Mkuu, suala la upunguzaji wa gharama ndani ya mahakama ni muhimu sana, kwa sababu tutakapoweza kupunguza gharama katika matumizi mengine ndipo tutakapoweza sasa kupata fedha ya kuweka kwenye yale mlioyaomba ambayo baadaye nitayazungumza. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa muda mfupi ambao mmeweza kutumia mifumo hii ya mahakama, basi tumeona matunda ambayo yamepatikana ndani ya mahakama. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulisema ni lile ambalo mmelisema nanyi pia, ya kupungua kwa mipaka baina ya watu na watu au baina ya watu na mashine, kwamba sasa hivi mtu anasogezwa zaidi kwenye matumizi ya mashine kuliko watu na watu kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, na Mheshimiwa Jaji Mkuu umelizungumza kwamba ukaribu wa binadamu na mashine sasa unahitaji elimu, inahitaji tuboreshe elimu. Na kwa maana hiyo nitoe wito kwa sekta ya sheria na utoaji wa haki kuangalia namna mtakavyotayarisha wahitimu na kuongeza maarifa kwa walio kazini kuendana na wimbi hili ili tuchume matunda yanayokuja na mageuzi hayo. Na mwenyewe umesema kwamba mmeshaanzisha program, na mimi niseme ziendelee ili tuweze kufanya matumizi mazuri ya haya. Lakini pamoja na hayo, napenda kuzikumbusha Wizara za Mawasiliano na Teknolojia, Wizara ya Elimu na vyuo vikuu vyote kwa tupo katika wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda. Wanafunzi kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu wanahitaji ujuzi mpya, ujuzi ambao ni tofauti na ule wa wahitimu wa miaka 10 iliyopita kama alivyosema Jaji Mkuu hapa. Hivyo wanafunzi wetu watayarishwe kufanya kazi zinazohitaji ujuzi unaolingana na matakwa mabadiliko ya teknolojia. Mawaziri mko hapo, nadhani mmesha note agizo langu. Lakini tumeambiwa hapa kwamba Jukwaa la Uchumi Duniani mwaka 2019 limebashiri kuwa maendeleo makubwa katika nyanja ya teknolojia yatahitaji mabadiliko makubwa sana ya masomo yanayofundishwa katika vyuo, na huko sasa ndiko tunakoelekea.